Dr. Hosea William, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma. Tumekuja kutoa chanjo kambini kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa bado halijafikiwa. Wote mnajua kwamba UVICO 19 ni ugonjwa wa dunia nzima. Kwa hiyo hakuna sehemu ambao umeacha. Tulianza kuchanja kama mkoa, lakini kambi tulikuwa bado. Kwa hiyo tunazindua na wao waweze kukingwa. Tumeanza hapa, malengo ni kwenda kwenye kambi zote. Tuna lengo la kwenda kwenye kambi ya Mtendeli na Nduta, kwa sababu hatuwezi kuwaacha. Hatutakuwa tumefanya jambo la maana kama tutakuwa tumechanja kambi moja tu ya Nyarugusu tukaacha Nduta na Mtendeli. Kama mkoa tulipokea dozi 53,508, lakini mpaka sasa kimkoa tumeshachanja 2820.
Ndugu Siasa Manjenje ndiye mkuu wa kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Of course uhitaji ni mkubwa kwa sababu humu kuna binadamu wanaishi kama binadamu wengine na wanatambua, wanapata taarifa ya mwenendo wa kidunia. Tatizo hili ni la dunia, dunia mzima inateseka na tatizo la COVID. Kwa hiyo wakazi wa kambi ya Nyarugusu na wao pia wana taarifa ya ugonjwa hili hatari. Kwa hiyo na wao wangependa vile vile wanusurike. Kwa hiyo uhitaji wa chanjo kwa wakazi wa kambi ya Nyarugusu ni mkubwa.
Kwa majina naitwa Nyange Ninga maarufu kama Dekoleza, ni mkazi wa kambi ya Nyarugusu. Nimefurahia sana. Chanjo ni kitu muhimu sana. Korona ipo, na kama korona ipo kweli, ipo Tanzania. Nimeamua kuwa wa kwanza kujitokeza na iwe mfano kwa wakimbizi wengine wajitokeze kwa hiari kuchanja. Wasiwe na zile fikra potovu kwamba eti chanjo inaua, sijui inafanyeje, na kitambulisho hicho hapo.
Jina naitwa Kabura Melania, mimi ni Mrundi mkimbizi, na tunashukuru kwa sababu chanjo hizo zimekuja na tukahamasika, lakini tunapashwa tupate elimu zaidi, kwa sababu elimu yenyewe tunaziona kwenye mitandao.